السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jana tulishiria katika kubainisha na kutaja al-asl al-awwal, msingi wa kwanza katika misingi ambayo yatakikana tuifahamu ule muda na wakati ambao tunasimamia masuala ya kusikiliza rududi. Unapokaa wewe ambaye unapatwa na kigegezi cha nafsi ukajihisi uzito kusikiliza rududi, ukatafashika kama wanavyosema watu wa Arusha, au ukajihisi vibaya, elewa kwamba kuna misingi mitatu muhimu yatakikana ikite katika akili yako. Msingi wa kwanza ni ule tuliobainisha jana ya kwamba al-ma'sum al-wahid, aliyekingwa na makosa pekee ambaye hakosei ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pekee ndiye ambaye hayafanyiwi raddi maneno yake wala haulizwi ala jihati al-i'tiraf kwa lolote alilolisema. Akatokea mtu akamuuliza kwa nini umefanya haya? Tukasema jana kwamba kumtii huyu alayhi salatu wassalam, toa hiyo huwa fi al-manshati wal makrahi, fima ahbabta wa fima karihta. Kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatiiwa katika yale unayoyapenda na katika yale ambayo huyapendi. Na juu ya hili wakachukua bai'a masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala as-sam'i wat-ta'a, akasema wa fi atharatin alaina, na katika walioyasema fi al-manshati wal makrah. Msingi wa kwanza ulikuwa ni huo, na tukawekea al-adilla kutoka katika kitabu, na zipo adilla katika sunna, lakini tukizishika kuzisoma zitachukua nafasi ya muhadhara mzima wa leo, hivyo tutazifumbia macho. Msingi wa pili, al-aslu thani, mada yetu inaanza hapa, mada yetu leo inaanza hapa. Al-aslu thani, msingi wa pili ambao utatusaidia sisi ambao tunahisi vibaya kusikiliza rudud. Wanasema annahu laysa ma'na anna fulanan min an-nas alimun fadilun jalilun mujtahidun mutlaq an yuqbala kullu aqwalihi. Hatunaye sisi Waislamu, utakuwa mlielewa vizuri hivi, hatunaye sisi Waislamu miongoni mwa watu tuliokuwa nao awe ni alimun jalil, mwanawazuoni mtukufu, alimun Mujtahidun mutlaq, mwanazuoni aliyefikia daraja la ijtihad akawa ni al-mujtahid al-mutlaq. Hatunaye sisi katika hawa ambaye hukubaliwa maneno yake yote. Hatunaye sisi Waislamu mashehe wakubwa, mamufti, makadhi, akina nani na akina nani, mustasharun na wengineo, hatunaye, hajapatikana bado na wala hatakuwepo ambaye zitapokelewa kauli zake zote. Hatunaye. Bali yule ambaye atakosea tutamhifadhia nafasi yake. Nani huyu? Huyu ni mheshimiwa mufti, tutamhifadhia ile nafasi yake. Huyu ni mufti wa Tanzania, huyu ni mufti wa jazira hii ya Zanzibar, huyu ni kaimu mufti huyu, tutamhifadhia ile nafasi yake, lakini hatutomfuata katika makosa yake, na hawa wanakosea. Ndio maana ya kusema kwamba hatunaye ambaye huchukuliwa maneno yake yote katika hawa wanawazuoni wetu na mashehe wetu, hazina zetu za dini tulizokuwa nazo hatunaye. Wewe ukielewa hili wewe wala hutopata taabu. Nani sheikh? Malaika ni mtu, mtume sio mtume. Sawa, kukosea kwa jambo la kawaida lipo hilo. Ukilielewa hili wala hutopata gagaziko wala hutopata kigegezi katika nafsi au kule kujihisi vibaya kwa kuelewa kwako. Hatunaye ambaye huchukuliwa kauli zake zote katika hizi hazina za dini tulizokuwa nazo, kwa maana wanakosea hawa. Na ndio maana wakasema wanazuoni wa nyuma, ogopeni kuteleza kwa mwanawazuoni, ogopeni kule kuteleza kwa mwanawazuoni. Kuteleza kwake ni fitna ya kila aliyefitiniwa. Wakasema idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalamu, idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalamu, akiteleza mwanawazuoni basi huteleza kwa mtelezo wake ulimwengu. Kwa kuna alim na alam. Akiteleza mwanawazuoni alalim zalla bizallatihi alalam, kuteleza kwa mtelezo wake huo ulimwengu. Na sisi tumeshawaona wanawazuoni wakikosoana, huyu anamkosoa huyu, yule anamkosoa yule, tena katika wanawazuoni wakubwa ambao wengi wetu nantami ilaihim, tunajinasibu nao. Sijui huko Zanzibar, lakini kule kwetu bara Waislamu hujinasibu na madhehebu ya Shafi'i. Huko mnajinasibu na madhehebu gani? Jabir bin Zaid Ash-Shafi'i. Wote tumefanana katika Shafi'i. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye Muhammad ibn Idris amewaradi wengi. Sasa sisi tunajinasibu na Ushafi, walikataaje hili jambo la urudi wakati kwenye madhehebu yetu tunayo? Bali Imamu al-Madhhab al-Imamu Shafi'i amewaradi watu.
Sisi mashafi, si mashafi sisi. Imam Shafi amewaradi watu, tena katika aliyowaradi ni mashehe zake waliomsomesha. Si mnaelewa? Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amemradi al-Imam Abu Hanifa. Mwelewe kwamba mwaka aliozaliwa al-Imam Shafi'i ndio mwaka aliofariki al-Imam Abu Hanifa. Shafi'i alizaliwa ukanda wa Gaza mwaka 150 na ndio mwaka aliofariki al-Imam Abu Hanifa. Sasa mpaka akue awe sheikh alim aje amradi Imam Abu Hanifa, miaka mingapi imepita? Mingi. Kwa maana nyingine yafaa kumradi mayit. Yani pia pointi hiyo tuchukue kwamba mtu ameshakufa bado tu ang'ang'ana naye. Al-Imam Shafi'i anamradi al-Imam Abu Hanifa ambaye hajamuona, lakini kaona khati yake, kwa maana kaona vitabu vyake, kavipata vitabu vya wanafunzi wake. Soma kwenye kitabu Tarikh Baghdad, ametaja al-Imam al-Khatib al-Baghdadi kwa sanadi yake kutoka kwa Muhammad bin Abdullah ibn Abd al-Hakam, anasema qala li Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, alinambia mimi Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, نظرت في كتب لأصحاب أبي حنيفة فإذا فيها 130 ورقة منها 80 ورقة خلاف الكتاب والسنة. Nimetazama, nimeangalia vitabu vya wanafunzi wa Abu Hanifa. Katika hivyo vitabu kuna kitabu chenye karatasi 130, 130. Katika 130 waraka, kurasa 130, katika hizo kuna kurasa 80 zote zimekwenda kinyume na kitabu na sunna. Kwa maana anakosoa nyaraka hizi 80 hizi batil, ndiyo maana yake. Kusema kwake haya, anayasema haya kuwa nasihi umma, kwamba tahadharini, katika vitabu vya Hanafia kuna kadha wa kadha wa kadha. Na ametaja al-Imam al-Khatib kwa sanadi yake kutoka kwa mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i Ar-Rabi' ibn Sulaiman Al-Muradi, anasema sami'tu ash-Shafi'iyya yaqul, nilimsikia al-Imam Shafi'i akisema Abu Hanifa yad'u awwal al-mas'alati khata' thumma yaqisu al-kitaba kullahu 'alayha. Bila shaka ili radi kwa Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa anaanza kuliandika suala la kwanza, msingi wake wa uandishi, pale anapoanza kuandika nukta za uandishi wa yale anayotaka kuandika, msingi ule peke yake una makosa, kisha kinachofuata juu ya msingi wake ule yote yanakuwa na makosa. Imam Shafi'i anayasema haya dhidi ya Abu Hanifa ambaye hajamuona. Imenukuliwa na mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Sulaiman Al-Muradi. Ukisoma kwenye kitabu Tarikh Baghdad utakuta na riwaya nyingine, maneno mengine ya Imam Shafi'i dhidi ya Imam Abu Hanifa. Sasa amekwenda wapi al-Imam Shafi'i? Kaenda kwa nani? Kaenda kwenye kaburi la Imam Abu Hanifa. Kwamba Imam Abu Hanifa, kitabu chako hiki kuna kadha wa kadha wa kadha. Alafu yeye Abu Hanifa ndiye aje aseme makosa yake au akiri, kwa maana halikuwepo sharti hilo la kutanguliza nasaha kabla ya tahdhiri juu ya makosa yaliyokuwepo. Hakukuwepo na sharti hilo, sio sharti. Bal kadhalika al-Imam Shafi'i amemradi mwanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa katika wanafunzi wake mashuhuri Abu Yusuf Yaqub al-Shaybani, na mnadhara wa Imam Shafi'i na Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani waeleweka, alikuwa na minadhara na yeye. Bali pia amemradi al-Imam Malik. Ninyi mnafahamu kwamba al-Imam Shafi'i alipotoka Makka akaja Madina kusoma ilmu kwa al-Imam Malik, na alikuwa al-Imam Shafi'i amehifadhi kitabu cha al-Imam Malik kwenye kifua chake, Muwatta Malik. Ile Muwatta Imam Shafi'i ameihifadhi, na alimuomba al-Imam Malik kwenye darsa awe yeye ndiye msomaji anayemsomea. Someni kwenye Siyar A'lam an-Nubala, kwenye tarjama ya huyu Imam, Imam Malik au Imam Shafi'i, sunguki mmoja kati hao utayakuta hayo maelezo. Sasa Shafi'i alikuwa akiradi masaili ya al-Imam Malik rahimahullah, na alipotoka Iraq kuja Misri, ambayo ndiyo sehemu aliyoanzisha au aliyoassis madhehebu yake mpya, al-madhhab al-jadid. Tasoma maelezo kwamba hii ni kauli ya Imam Shafi'i al-qadim, hii ni kauli yake al-jadid, ilikuwa ni Misri. Na Misri kipindi hicho anakwenda al-Imam Shafi'i, Misri ilikuwa ni Malikia, na wako wafuasi wa madhehebu hii ya Imam Malik kina Ashhab bin Abd al-Aziz. Sasa al-Imam Shafi'i alipofika Misri, wakawa wana hawamjali watu wa Misri. Kwa nini? Madhhabu yao ni ya Malik, na Imam Shafi'i anazungumza maneno juu ya baadhi ya mambo katika madhhabu Malik. Kwa hiyo wanasema hawakumpokea mapokezi yanayoendana na yeye. Imam amekuja, al-Imam kaingia nyumbani kwake, alipoona ile hali akafunga mlango wake. Baadhi ya wanafunzi wake wakamrai, wakadha, toka tusomeshe kadha. Akawa anatoka anasomesha, lakini hakuwa anaacha kuzungumza mikhalafa iliyopo katika madhhabu ya Imam Malik. Kwa kuna upinzani fulani hivi, mpaka huyo Ashhab bin Abd al-Aziz al-Maliki akawa anaomba dua Imam Shafi'i afe. Kwa nini Imam Shafi'i anaradi madhehebu ya Malik? Ashhab bin Abd al-Aziz akisali katika sijda anasema, Allahumma amiti ash-Shafi'iyya hatta la yadhhab ilmu Malik. Ewe Allah, mfishe Shafi'i ili isije kaondoka ilmu ya Imam Malik. Na niangalia alikuwa akiradi kiasi gani kwa namna kwamba wanafunzi wanamuombea mabaya kufa, anaombewa kufa hadha al-imam, alikuwa akiradi. Ukisoma kwenye Qur'an, kwenye tafsiri ya sura Al-Anbiya, Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitnatan wa ilayna turja'un. Tafsiri ya Imam Ibn Kathir Shafi'i kwenye aya hii akaleta beti za Imam Shafi'i, amesema kama sijakosea, wa fi hadha al-ma'na yaqulu Shafi'i, na katika maana hii anasema al-Imam Shafi'i, aya inasema wama ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Hapa kabla ya kullu nafsi dha'iqatul maut. Na kwa maana ya maneno haya anasema al-Imam Shafi'i, tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biawhadi. Taelewa kina nani hawa waliotamani Imam Shafi'i? Tamanna rijalun an amuta, wako watu wametamani mimi nife. Wa in amut, na ikitokea mimi Shafi'i nimekufa, fatilka sabilun lastu fiha biawhadi, basi hiyo ni njia sitopwekeka mimi Shafi'i peke yangu, sote tutakufa. Nini Shafi'i alikuwa akiradi madhhabi ya Malik wapi? Misri. Sasa Shafi'i hakuradi, si imamu wetu wa madhhab, japokuwa wote ni maimamu wetu, lakini ameradi. Kwa suala la kusema kwamba mambo hayakuwepo huko nyuma au huko zamani, zamani gani? Zamani ya mbali, zamani ya karibu? Kama ni zamani ya mbali ni hii hapa, lakini al-Imam Shafi'i rahimahullah, na hii ndio zamani ya Hanifa na wameradi. Kwa hiyo msingi wa pili tuelewe kwamba hatunaye yeyote, awe ni alimun jalilun fadilun mujtahidun mutlaq, ambaye hukubaliwa kauli zake zote, hatunaye huyo. Kwa hiyo ukilielewa hilo, bila shaka litakupa msaada mkubwa kabisa katika kutaamaliana na kusikiliza au kutaamaliana na rudud. Ma minna min ahadin illa raddun au mardudun alayhi illa sahiba hadha alqabr. Maneno yaandikwa kwa wino wa dhahabu ya al-Imam Malik, shekhe wa al-Imam Shafi'i. Ma minna min ahadin, hatunaye yeyote, illa raddun wa mardudun alayhi, illa ataradi wenzake na yeye ataradiwa, ataradi na yeye ataradiwa. Kila tuliye naye yupo hivi, atakuwa ni raddun wa mardudun alayhi, ataradiwe na ataradiwa na yeye kadhalika, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapingana nayo vipi maneno haya al-Imam Malik, ambaye ni Sheikh wa Imam Shafi'i, Shafi'i ambaye hufuata wewe madhehebu yake, Shafi'i ambaye amemradi al-Imam Abu Hanifa, amemradi Abu Yusuf Yaqub, amemradi Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, amemradi Sheikh wake Malik ibn Anas al-Asbahi rahmatullahi ala al-jami'. Na radi zao ni katika masaili ya kiilmu, masala ya kidini. Waikataa vipi rad? Waisofishaje rad? Wajihisi vipi vibaya kwamba huyu katoa hutuba, hutuba yake ikajibiwa kwenye hutuba nyingine? Kwa hiyo kama kisa amepanda kwenye hutuba ya Ijumaa na sisi tuheshimu Ijumaa, akazungumza aliozungumza katika utumbo, watu wanyamaze kimya, isisawazishwe ile batili ambayo ameitamka na ameisema kwa kuogopea nini? Mbona hawakuyaacha haya maimamu hawa wakubwa ambao sisi nantami ilaihim wa nantasib? La ngapi hilo? Huo ni msingi wa pili. Sikutaka niingie sana kwa sababu ya kuchelewa wakati. Msingi wa mwisho na watatu katika misingi ambayo tukiwa nayo katika kutaamaliana na rududi itatusaidia.
Annahu laysa kulli kalamin mawjudin fil kutubi yakunu haqqan. Si mwisho kwamba si kila maneno yaliyopo kwenye vitabu tulivyokuwa navyo na tusivyokuwa navyo, si kweli kwamba maneno yote yaliyomo vitabuni yote ni haki tupu, kisa kitabu kinaitwa kitabu cha dini. Lazima uelewe hivi. Si kweli kwamba maneno yote yaliyomo ndani ya vitabu vyetu vya dini ukitoa Qur'an wasihah, kwamba yote yaliyomo humo ndani yake ni maneno ya haki, si kweli. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu anakiradi kitabu, ulielewe hili pia kadhalika. Tutatoa mifano ya baadhi ya maneno yaliyopo katika baadhi ya vitabu. Alafu je, tuseme haya pia yanyamaziwe, haya yasisemwe, haya yasibainishwe uovu wake kwa umma? Ukisema naam, basi dini imekufa. Yamepatikana maneno batil katika vingi vya vitabu, bal huwa min abtali albatil, bal katika batili mbaya kabisa. Batili hizo wameziandika kwa mikono yao watu katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano, katika baadhi ya kutubu sufia wameandika inna Allaha dhalama Iblis, Allah amemdhulumu Iblis, walam yad'ahu yaqulu bihujjatihi, wala hakumpa fursa ajitetee. Wa anna Iblis huwa alladhi wahhada Allah, na kwamba Iblis yeye ndiye aliyempwekesha Allah muwahhid. Wal malaikata ashraku, na malaika wamefanya shirk. Lianna Iblis rafada an yasjuda illa lillah, kwa sababu Iblis amekataa, hawezi kumsujudia yeyote ila atamsujudia Allah. Fi alwaqti alladhi yasjudu fihi almalaika libashar, katika wakati ambao malaika wanamsujudia mtu. Kwa wakasema Iblis alikuwa muhiq, ndiyo mwenye haki. Kwa nini? Sujudu li ghairi llahi kufr, kumsujudia asiyekuwa Allah ni ukafiri. Msingi wa tatu unasema hivi, si kweli kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu ni haki tupu, bali kwenye vitabu kuna batili pia. Ukilielewa hili, hutopata tabu kumwona mtu anakiradi kitabu au anatoa mstari katika kitabu anauweka bayani kwa watu na anabainisha madhaifu yake na mabaya yake. Kuna bwana mmoja anaitwa, wenyewe wanamuita Al-Arif Billah Abdul Ghani An-Nabulsi. Abdul Ghani An-Nabulsi ni mtu katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanapomsifu na kumzaki wanamuita Abdul Ghani An-Nabulsi Al-Arif Billah, mjuzi anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitabu inaitwa Kashful Astari fil maqtu'i lahum bil janna wal maqtu'i lahum bin nar, kufichua siri, Kashful Astar. Ilikuwa na siri watu hawazijui, yeye akaja akazifichua. Kashful Astari fil maqtu'i lahum bil janna, katika kuwabaini waliokatiwa kauli. Yaani kuna kauli ya kukata kwamba hawa ni wa peponi Na wale waliokatiwa kauli kwamba hawa ni wa motoni. Miongoni mwa waliokatiwa kauli kwamba ni wa peponi ni Firaun an-Nabulsi, ni kitabu Kashful Astar. Miongoni mwa wa peponi ni Firaun. Huyu ni katika ghulatul murji'a. Yoyote ukimuuliza hata msodogo Firaun, atakwambia Firaun kafir. Anasema alitamka la ilaha illa. Simafahamu murji'a ni kina nani? Hum alladhina akharu al-amal an musamma al-iman. Murji'a. Kwa imani kwa wao nini? An-nutq. Umetamka kalima la ilaha illa Allah, anta mu'min. Umechukua msahafu umeweka chini ya nyayo umeukanyaga, umetamka la ilaha illa Allah, wewe ni mu'min. Na imani yako ni sawa na imani ya Jibril na Mikail na Abu Bakar Siddiq. Umetamka la ilaha illa Allah, naam. Hata ukamtusi Allah matusi uyatakayo, anta muslim, sababu umetamka la ilaha illa Allah. Na Firauna ni muslim, ametamka la ilaha illa Allah. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana min almuslimin. Katamka mimi ni katika Waislamu, nimeamini ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mola yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, na mimi nami ni miongoni mwa Waislamu. Katamka la ilaha illa. Kwa katika al-maqtu' lahum bil janna Fir'aun. Haya yameandikwa kwenye hiki kitabu Kashful Astar. Msingi wa tatu unasema si kweli kwamba maneno yote yaliyoandikwa vitabuni yakanasibiwa na dini basi maneno hayo ni haki. Si kweli, bali ndani ya hivyo vitabu kuna batil, bali kuna abtalul batil. Na mfano wa haya, leo hii wako watu wanaokumbatiwa huku na hawa hawa ambao wanapinga rududi, huonekana kwamba wakiwakumbatia, wakialikwa katika minasaba yao ya hafla huhudhuria Shia na Asharia. Shia na Asharia na wao katika vitabu vyao vya Kiswahili na vya Kiarabu wanathibitisha kwamba Abu Talib ni mu'min. Abu Talib mu'min, bali sio mu'min, ni jabalul iman, ni jabali la iman. Ilhali Waislamu wote, Ahlu sunna wote wanaitakidi kwamba Abu Talib mata kafira, amekufa kafiri. Kwa hiyo kisa ni kitabu kimenasibishwa na dini ya Kiislamu, labda kuna aya baadhi ya wakati na kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nembo ya Al-Kaaba au Masjid al-Haram au kuna nembo ya Al-Masjid an-Nabawi, au kisa kimeanza kwa bismillah, iwe kwamba yaliyomo yote humu ndani ni ya haki. Haliwezekani hilo. Kuthibitisha kwamba Abu Talib kafa Muislamu ni kumkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo si kweli kwamba kila ambalo lipo ndani ya vitabu ni haki. Sisi tunayo hadithi, sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tuna vitabu vya hadith mu'tamada baada ya kitabu cha Allah Sahih al-Bukhari, kisha baada Sahih al-Bukhari Sahih Muslim. Kwenye sahihi mbili hizi ya Bukhari na ya Muslim tunayo riwaya kutoka kwa Al-Musayyib katika matabi'in, Ibn al-Hazan. Musayyib Ibn al-Hazan anatuambiaje katika Bukhari na Muslim? Anatuambia alipojiliwa Abu Talib na umauti. Lamma hadarat Aba Talib alwafatu, alipojiliwa Abu Talib na kifo, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimjia ami yake huyu, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimjia Abu Talib. Fawajada indahu Aba Jahl wa Abdullah ibn Abi Rabi'a. Alipokuja Rasul kwa Abu Talib alayhi salatu wassalam, akakuta mbele yake wako mabwana wawili makafiri wa Makkah, ambaye ni Abu Jahl, Amr bin Hisham na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Anakata roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya am, qul la ilaha illa Allah. Ewe ammi, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Kalimatun ay huwa kalimatun uhajju laka biha inda Allah, ni neno hilo ambalo lau kama utalisema nitakusimamishia hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema hili neno, ukifanalo nitakusimamishia hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Akawatazama wale wenzake Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Rabi'a, wakamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka kuachana na kuichukia mila ya wazee, yaani wataka kufa na mila isiyokuwa hii ya wazee? Usikilize haya Muhammad. Anarudia tena, ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Wale waambia yale atarghabu, wakirudia na mtume anarudia, ya ammi qul la ilaha, mpaka anakata roho akasema huwa ala millati Abdul Muttalib. Nasema baada ya ilm hakusema huwa yeye, alisema ana ala millati Abdul Muttalib. Mpokezi wa hadithi akajisikia vibaya kutamka ile maneno ya kufru, akaliegemeza jambo kwa mwenyewe. Yeye alisema yeye atakufa kwa mila ya Abdul Muttalib. Fakana akhiru kalamihi huwa ala millati Abdul Muttalib. Kafa kafir. Dalili kwamba kafa kafir zimekuja katika baadhi ya riwaya hadithi al-Abbas bin Abdul Muttalib kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, hal nafa'ata ammaka faqad kana yudafi'u anka, je, utamnufaisha ami yako? Utamnufaishaje ami yako Abu Talib? Alikuwa Abu Talib akikutetea, yani mpaka umuulize utamnufaishaje huyu, mpaka aulize hivi Al-Abbas, kwa maana imestakiri katika mioyo yao pia Abu Talib hakufa Muslim. Vipi utamnufaisha ami yako ambaye alikuwa akikutetea? Na nyinyi mnasoma kwenye Khulasa Nurul Yaqin na katika vitabu vya sira mmeona difaa aliyokuwa akiifanya Abu Talib kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kija makafu anatoka yeye mbele, mwacheni, mwacheni mtoto wa ndugu yangu. Akija kadha anatoka yeye mbele. Wakawa wanashindwa kumfanya chochote kwa ngao ya Abu Talib. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyan albariyati dina laula almalamatu au hadari masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Haya maneno yake ametaja Ibn Hisham. Kipande cha mwisho kinaashiria nini? Utetezi wake kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa wallahi lan yasilu ilaika bijam'ihim, hawatakuwa na uwezo wowote wa kufika kwako kukudhuru wewe kwa mjumuiko wao muda wa kuwa niko hai, hata uwassada fi turabi dafina, mpaka niekewe mto usada, hata uwassada fi turabi dafina, niekewe wisada katika mchanga nikiwa ni madfun. Dafin kwa maana ya madfun, fa'il maf'ul, lakini niko hai hawatakufikia kwa madhara. Hii kuonesha himaya ya Abu Talib kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din birrajul al-fajir. Baadhi wakati Allah yunusuru dini hii hata kupitia watu waovu. Hii dini Allah anainusuru hata kupitia watu waovu. Alikuwa akimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anamuuliza Al-Abbas kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, utamnufaishaje ami yako ambaye alikuwa akikutetea? Mtume akamwambia naam, nimelifanya hilo, nitamtoa kutoka katika moto mkali mpaka kuja katika moto wenye nafuu, ila dahdah minan nar. Walaulaya lakana fi darki al-asfali minan nar, na kama si mimi basi angelikuwa katika moto wa chini katika moto wa jahannam. Na yeye huyu ndiye aliyekusudiwa na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inna ahwana ahli an-nari adhaba, hakika mwenye adhabu nafuu katika watu wa motoni, watu wa motoni wale ambao moto ni mahala pao pa milele, ndivyo inapokusudia hadithi. Wale watu wa motoni ambao ule moto ni mahala pao pa milele, bali mbali na wale ambao wataadhibiwa katika Waislamu waliokufa na la ilaha illa Allah, waliokuwa na maasi yao, ambao wataadhibiwa kwa kadiri ya madhambi yao na maasi yao, kisha watatolewa kama zilivyokuja al-adilla zikiyathibitisha haya. Sasa wale watu wa motoni ambao hum ahluha, mwenye adhabu nafuu miongoni mwao, rajulun tudau tahta qadamihi jamratan, ni yule bwana mmoja ambaye chini ya nyayo zake atawekewa jamratan, makaa mawili ya moto, yaghli minhuma dimaghuhu, atawekewa makaa mawili ya moto kiasi kwamba ubongo wake utakuwa unatokota kama ambavyo hutokota maji katika chungu. Huyu ndiye aliyekusudiwa ni Abu Talib. Kwa Waislamu wote kwa mujibu wa hizi hadithi wanaitakidi kwamba Abu Talib mata kafira, amekufa kafiri. Sasa utakumbana na baadhi ya vitabu vimeandika kwamba Abu Talib ni jabal la imani. Msingi wetu wa tatu katika kutaamaliana na rududi, sisi tuelewe kwamba si kila kilichoandikwa katika vitabu ni haki. Kwa hiyo kama ni batil tufanyeje? Tuna njia ya kubainisha batil. Kwa tutabainisha batil iliyoko katika vitabu kwa mujibu wa yale tunayoyaitakidi katika Uislamu wetu sahihi. Kadhalika tutabainisha yale yote yanayosemwa na watu kama alivyofanya alimamu Shafi'i rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanawazuoni Waliosimamia jambo hili. Tumemaliza misingi yetu ngapi? Mitatu mikuu. Hitimisho.